Okay, somebody say amen. Nataka wale ambaye tunayeandika tuandike kichwa ya ujumbe wa siku ya leo, ambaye kichwa yake ni nguvu ya utajiri kwa njia ya kutoa. Hiyo ndio kichwa ya ujumbe wetu siku ya leo. Nataka usike vizuri. Nguvu ya utajiri kwa njia ya kutoa. Leo tunataka kuangalia kile ambacho kinaleta utajiri katika maisha yetu, ama kile tunaweza kufanya tufanyike tajiri. Mara nyingi nikifundisha hivi ama nikiongea haya, nataka Mkristo nisike very carefully. Maana najua baada ya kumaliza ibada utahitaji mikono yangu juu ya maisha yako. Kando na kuwa unahitaji mikono yangu juu ya maisha yako ili upate baraka, ninakuomba usikize kitu kimoja. Kuna kile kinayeleta baraka. Kuwekewa mikono upate kile unachokihitaji, hiyo ni njia moja. Lakini njia ni nyingi za kupata baraka. Nataka unisikie vizuri. Lakini njia ni nyingi za kupata baraka. Na wakati unaelewa kajia kamoja, ni vyema kukafuata na usiangalie price utakayelipa ili upate kile unachokihitaji katika Bwana. Somebody say amen. Naomba kwa hii kanisa nipewe amen. Naomba hii kanisa amen iongezeke. Bwana asifiwe, Church of God. Nguvu ya utajiri kwa njia ya kutoa. Na kama kuna njia ambaye haikauki ni hii. Narudia. Kama kuna njia haikauki ni hii. Maana hapa haitahitajika ufanye kazi. Itahitajika tu utoe kitu ulio nacho kwa sababu ya Mungu wako. Tosa, upatie Mungu kanjia kwa kupata kile unachokitaka. Nataka tuangalie katika Deuteronomy kwanza, kifungu yetu ya kwanza, mstari wake ni wa 8. Nikiendelea haya, nataka kukuonesha from 1 to 7. Mungu anataka ufanye nini upate kile unachokihitaji. Na wengi wanajaribu njia hii na wanamuona. Abrahamu aliitwa tajiri mkuu aliyelete baraka hata katika generation. Na yeye Biblia inatuambia kwamba na yeye Abraham alitembea na kutoa siku zake zote. Na hiyo ndio iliyemfanya awe tajiri katika ulimwengu mzima. Wakati Israeli wanepeanwa kwa mikono ya Joshua, Mungu alianza sheria moja kwa mikono ya Joshua baada ya mtu ambaye anaitwa Ibrahimu kuondoka, ya kwamba watu hawa waambie hivi, kwa maana hii ndiye inayeleta utajiri juu yao. Hebu tuangalie aliwaambia aje. Deuteronomy 18 verse 17. Msomo wangu wa Kiswahili unavaa kuwa wa haraka kabisa. Hapo.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Unasikia kitu cha kwanza? Hapo usiseme moyoni mwako. Kwa hivyo mwanadamu ni mtu wa kujiambia kule ndani. Usiseme moyoni mwako ate nguvu yangu ndiye iliyenipatia utajiri huu wote. Mungu alijua ya kwamba Israeli watakapokuwa Mungu anekwisha kuwabariki. Moyo wa mwanadamu kuna wakati unaonaga kama ndio moyo mwanadamu kuna wakati anaonaga kama ndiye anajisaidia akawa na wingi. Na kwa hivyo hapa Mungu akataka kusema hapo nitakapokuwa nimekwisha kuwabariki. Kwa hivyo baraka inakuja. Amen. Sabona.
Kwa hivyo Mungu anataka kuonesha, akiongea na Israeli, alikuwa anaonesha ya kwamba baraka zinakuja. Lakini baraka zile zinayekuja, usijiambie moyoni mwako, nguvu yangu, kujua kwangu, kuelewa kwangu kunenifanya haya. Somebody say amen. Mstari wa 18 ikasemaje dada?
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Jambo la kwanza, mbali utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa matoleo. Ili usionese Mungu ya kwamba wewe unaona kama ni nguvu yako iliyefanya mambo yote ulio ndani yake, mbali utamkumbuka Bwana, mbali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa maana ndiye akupae nguvu ya kupata, nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye dada anasindo kidogo, alifanye imara agano lake alilo wapa baba zako kwa ajili yenyu hivi leo. Hebu sikiza hapa, Church of God. Mbali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa njia gani? Kwa njia ya matoleo, maana yeye ndiye akupae uwezo wa kuwa tajiri. Kuna nguvu ingine uwezi ukawa naye, my friend. Na ninahimiza Church of God. Unajua mtu akibarikiwa wakati mwingine huwa anasahau kuwa Mungu ndiye anempea. Do you understand what I'm talking about? Nasungumzia kanisa ama najiambia? Nasungumzia church. Nasungumzia kanisa. Yaani ya kwamba kuna wakati mwanadamu akipata anaona kama nguvu yangu na kujua kwangu ndiye kunanifikisha hapa. Lakini I am telling you, my friend, hakuna mahali nguvu yako inakuwa inakusaidia. Mpaka unaanza kuona wengine kama wajinga. Ni kama wengine wajui kusanya. Hata kwetu kasisi katika mahubiri. Unahubiri miaka 5 hujaona watu. Mwingine anahubiri miaka 2 ama mwaka moja, anajaza watu kanisa. Anaanza kuona wale wengine ni kama wahubiri, yeye ndiye anahubiriki. My friend, hakuna kitu unakuaga unefanya. Ni Mungu anatakaga uwe vile huko. Somebody say amen. Kama vile hauwezi ukasaidia maisha yako kuamuka kesho, hivyo ndivyo hata yale Mungu anakupea ambaye wewe hauhusiki. Oh, narudia tena. Kama vile hauwezi ukasaidia maisha yako kuamuka kesho. Kila mtu anataka anajiwekelea tu, ni damu anajifunika naye peke yake. Lakini uwezo wa kujiamuza hauna. Ati ni Mungu anaamuzaga mwanadamu. Hivyo ndivyo katika kile Mungu anakupea, hauwezi ukawa na uwezo wake ndani ya maisha yako. Ila Mungu pekee ndiye anayeweza kukusaidia kupata yote. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye anayepeana utajiri. Kanisa, hebu nikuingize hapa. Katika mambo yako yote, kama unataka utajiri, nataka unisike very carefully. Kama unataka utajiri, lazima uelewe kitu kimoja. Utajiri haupatikani kwa mtu ambaye hayuko tayari kutoa. Naongea, narudia hiyo. Hiyo najua kanisa inasikia kama inavinyiliwa. Hii ni service, hii si wakati wa kutoa. Nadhani mtumishi wa Mungu anatoa kututoa, si ndio? Na tunatoa, si ndio? Hii inakufundisha ili kesho ujiunderstand. Ugaimeni. Vile utakavyokuwa sharp sharp kumuelewa Mungu wako kwa njia ya matoleo, hivyo ndivyo utakavyokuwa sharp sharp kupata baraka katika Mungu huyo. Oh, naweza kuambiwa amen na isikike. Haleluya. Kuna watu ambao wanajua kusangia injili sana. Sijui kama tuliko nao siku hizi ama waliisha. Tuko na wao. Somebody, tuko na wao. Yeah, kama uko hapa basi onesa uko hapa. Mtu aseme ya. Mtu aseme ya. Ya kwamba ati hakuna mtu ambaye anahitaji utajiri na ajui kupeana. Maana utajiri ni Mungu anapeana, na tunampeaga na ili atupatie utajiri.
Somebody say amen. Yeye Mungu ili anipate akupate alitoa. Kwa hivyo na mimi ili nipate kile ambaye kiko duniani nitabidi nitoe. Ili Mungu anipee kile ambacho ninachotaka itabidi nitoe. Hey! Sabona. Na mpaka mimi natoa mahali pale Yesu alimaliza yote. Yesu hakuja baraka ikuje. Yesu alikuja usamehewe. Mambo ya kutafuta baraka utafute. Na kama utoi ni kusema ya kwamba hutaki kupewa. Wagalatia akasema mkono unayetoa ni mkono unayebarikiwa. Dada ukae chini. Huyu dada ambaye naona kama anarandaranda sana. Kwa hivyo simtaki hapa mbele, akae huko nyuma. Mtu aseme ya glory to Jesus. Mkono unayetoa ndiye mkono unayepeana, unayepewa. Kwa hivyo kama hautoi hauna baraka. Mtu aseme ndio. Kama unataka baraka, jitrain kupea Mungu. Na ukijitrain kupea Mungu, Mungu atakupea. Hey! Somebody! Mtu ambaye anayejua kujikombolea baraka zake kwa Mungu ndiye anayepata baraka. Hebu nikuingize kwa andiko lingine. Tunaona ya kwamba Mungu anakumbuza Israeli. Nikiwa ninakubariki, kumbuka. Usione kama ni nguvu yako ambaye ilikupatia mali. Ukiona mtu ambaye atoi fungu la 10 kwa mali zake, aelewi ya kwamba Mungu ndiye anayepeana utajiri. Ukiona mtu akipewa ana roho ya shukurani, ajui kama ni Mungu anayepeana. By the way, Biblia inasema ya kwamba, na hapo sitakuonesha leo, Numbers 8 verses 23. Nikuonesha kile ambaye unakulaga. Hapa sasa ndio nataka kuingiza kanisa niwaonese, guy, usiwe mzoefu wa kukula tithe. Kama ungeelewa hatari ile mtu anakutanaga naye akikula tithe yake, aki unjawahi kula. Maana tithe number 1 imewekwa dedicating, inadedicatiwa, imewekwa wakfu kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu ya kuhani. Number 2, na ili na wewe kama uko na any problem inayokusumbua, through hiyo tithe, hiyo kitu kiondoke. Kama ni madeni, iondoke. Kama ni roho ambayo inayokutesa katika maisha yako ya mahitaji, iondoke. Lakini wakati unachukua unetafuna ile kitu ambaye kinafuataga ni mambo hii. Na hiyo mambo yule anavaa abebe. By the way, ukileta tithe yako ama matoleo yako aina yoyote, hata kama unatoa kwa sababu ya mchawi anayekukimbiza, ukifika kwangu mimi nafanyikaga baraka kwa Mungu, sadaka. Hebu tuangalie 18 verse 22. Numbers. Na dada unafanya haraka. Mtu aseme ndio.
Mstari wa 22. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. 24. Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote.
Mstari wa 23, rudia nyuma. Lakini
Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania,
jambo la kwanza watatumika katika hema ya makutanio. Endelea.
nao watauchukua uovu wao.
Nao watawausukua uovu wao. Akina nani? Israeli. Okay.
Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote.
Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenyu vyote.
Na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi.
Na katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Jambo la kwanza, Mlawi anawekwa wakfu afanye kazi ya Mungu. Jambo la pili, ili ausukue uovu wote utakayefanywa na Israeli kando yake. Jambo la tatu, yeye hatagawiwa kitu yoyote kwa sababu matoleo ya wana wa Israeli yote itakuwa yao. Jambo la nne, kwa mstari sasa wa 24. Sikiza. Itakuwaje? Kwa kuwa zaka ni fungu.
Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisogezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao.
Ehe. Ehe. Ngoja kidogo. Kwa hivyo zaka ambaye ni tithe
Levites as their inheritance.
24, hiyo ni 24.
24.
Ehe.
Instead, I give to the Levites as the inheritance.
Soma hii yangu. Taniletea baadaye.
Verse 24.
Aha.
But the tithes of
But.
the children of Israel, which they offer as an heave offering unto the Lord, I have given to the Levites to inherit.
Aha. Aha. Aha.
Therefore I have said unto them, among the children of Israel they shall have no inheritance.
But the tithe of his children of Israel itakuwa.
Children Israel.
Bwana asifiwe. Hebu nirudishie sasa Biblia yangu. Kwa sababu fungu la kumi la wana wa Israeli watasongeza mbele ya Bwana kwa ajili ya kuinuliwa kwao. Pea mtu wa Kiswahili sasa. Hiyo ndio kitu ambaye nilitaka kukueleza. Kwa hivyo tithe ndio inafanya uinuliwe kwa maisha yako. Fungu la kumi ndio linasimamia key ya kuinuliwa kwa Mkristo. Wewe ni Muisraeli wa today through faith katika Yesu Kristo. Na kwa maana wewe unaamini na unaamini imani ya Ibrahimu through Kristo, ukaunganishwa kuwa wewe ni mrithi pamoja na Kristo na pamoja na Ibrahimu baba yetu wa imani. Sikiza, kuna amri iliwekwa kwa ajili ya kuinuliwa kwako, ya kwamba ili upate wingi wa kuongezeka katika maisha yako, utakuwa mmoja wa kuhusika na fungu lako la kumi katika mbele za Bwana kila mwezi, kila wiki, kila siku na kila mwaka, kwa sababu ya kuongezeka kwako katika Bwana. My friend, ukisasikia andiko hii endelea kukula, lakini nakueleza kwa hili kitu kimoja, problem ya kifedha, problem katika maisha yako haitakosekana. Maana unataka mimi nikiwa kuhani nifanye nini? Unataka mimi nikiwa kuhani nifanye nini? Uovu utakupata. Uovu gani? Soma katika kitabu oh my God. Soma katika kitabu kia Malaki 7 uone 3:7. Uovu huo mtu anapatagwa naye automatic, si pastor anefanya uovu ukuje. No, unakuja kwako maana unakataa kutimiza iliyo amri ya Mungu katika maisha yako. Kanisa lazima uunderstand hii. Mtu aseme amen. Glory to Jesus. Bwana asifiwe. Utaniambia mchungaji, mimi najengaga kanisa lote, nikilikuta likijengwa sawa. Hiyo inaitwa sadaka ya kujipendea kwa Mungu kuwe sawa sawa. Lakini 10% unaleta kanisani. Unaonesa Mungu ya kwamba si nguvu yangu inenipea kile unenipea. Na vile haki mnakulaga na ya Mungu inakuwaga tamu, my friend. Ya Mungu inakuwaga tamu sana. Mpaka unatumia ukiambia Mungu unajua, by the way, Mungu wewe una understand. Mungu haezi understand. Kwanza una understand. Mungu aku understand nikilala njaa. We mzee, Mungu aku understand nikilala njaa na ungeleta ili nipate chakula. Mungu ataku understand. Maana niko hapa kwa sababu ya hii. Niko hapa nitumikie Mungu na wewe ulete tithe iwe mshahara wangu. Kwa hivyo wakati unetumia unaambia Mungu, mimi mwezi huu sina security. Huyu ambaye anakujaga hapa watchman, hata saa hii already nimeshapigiwa simu. Mchungaji watchman na carbon. Nikamwambia haina shida, tutaangalia. Ama aondolewe, mikora ikunje iibe TV. Kwa hivyo wakati unakataa kutoa tithe, unafunguliaga setani aingie akuibe. Unaibwa amani, unaibwa furaha.
Wamidiani wanaachiliwa kwa maisha yako. Na Wamidiani wanangojeaga wakati unepanda, unevuna, unepanda ukabariria na unevuna, ndio wanakujaga kunyang'anya mtu mali yake. Na hiyo kitu niliwaambia kwamba hivyo ndivyo vinafanyikaga. Kwa hivyo wewe unafungulia setani mlango wa kukunyang'anya. Mzee, una understand? Yeah. Yaani wacheni wapendwa kujifanya kama mu understand vitu. 10% inakusaidia hata ukiwa na mimi ni jinsi ya kwamba niko na mtu ambaye ako na health, inaitwa health. Health ya kutosha. Maana mtu huyu ako covered kwa Mungu. Lakini wakati unakosa kutoa tithe, najua mashinda itakuwa nyingi na nitaomba maombi nyingi sana. Na hata ukichomoka uende, najua tu kitakaponikujia utakuwa vile ulivyoenda. Maana tithe inasaidia mtu kuinuka kiwango hiki na kiwango kile. Na by the way, hebu niongee hapo kabla niingie kwa Malakai. Mimi kuna watu ambaye najua kwa kanisa hili miaka iliyopita, kama mtu angekula tithe, kitu ambaye ni kitakatifu cha Mungu, angelia machozi. Nami niliweza kumuombea na kumcancel na kumwambia kia Mungu haikulagwi. Today wengine wenyu ndiye mko na magari siku ya leo. Wengine wenyu ndiye mko na mabroti today. Wengine wenyu maisha yenu ina change. Lakini wale ambaye mtu ambaye alikuwa don't care, yeye hata ajali. Hata kama mchungaji anahubiri juu ya toa fungu la 10 na anasema pia mtu ambaye atoi fungu la 10 anapatwa na laana ambaye ni laana ya mikono yake, mtu ajali. Sasa naye unakuta kwamba today ndio watu mpaka leo tunaombea baraka. Jehova Mungu anafungiwa nyumba, my father na kuita msaidie mpaka today. Maana tithe inakusaidia kuongezeka maisha yako. Somebody say amen. Na ndio nikakwambia saka senyu, saka, sema saka. Sema saka. Numbers, numbers, turudi pale kidogo kabla tuingie na hapo. Biblia ikasema mna gani? Nasikia kama niko na ni mudeni, mimi ni mudeni kwa hiyo 24. Kwa maana nadhani sijaiweza kuitafsiri vile inavyo, nadhani ninaisikia moyo wangu ukitaka. Hebu rudia hapo mstari wa 24.
Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana,
Aisongezaye kama
sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana.
Ngai. Bwana asifiwe. Nasema amina. Maana sasa kitu kama hii kwako uta understand. Na mwingine kuta aniacha Biblia hapo kwa meza akakuja hapo kwa kabati juu. Oh my God, my God, my God. Acha nipige kelele kidogo maana mimi nasema nisipopiga kelele mta understand vitu. Mtu aseme amina. Kwa maana saka isongeswaye kwa njia ya sadaka itakuwa ni ya kuinuliwa kwenu. Kwa hivyo fungu la 10 linaletea mtu kuinuliwa. Fungu la 10 linaletea mtu kuongezeka. Mtu, my friend, watumishi wa Mungu, maybe hiyo shida uko naye ya kurudi miaka yote ukiwa chini ni vile hujawahi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Oh my God. Ni vile hujakuwa mwaminifu kwa Bwana. Bwana anahitaji uaminifu wako ili apate kukupatia nguvu ya kurithi. Uweza wa kurithi. Sadaka ya fungu la 10 inapea Mungu na inapea mtu na nafasi ya kuinuliwa. Utaniambia mchungaji, ni kama nimetoa sana na sionagi Mungu akiniinua. My friend, neno la Mungu linaishigi likiwa la kweli na liwezi likatolewa makosa na mtu. No. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni kweli na liwezi likapunguka. Wewe litimize hata kama huoni matokeo yake. Maana one day one time litatimika kama vilivyoandikwa. Ugaemeni. Pea Yesu makofi mazuri kwa sababu ya Bwana. Sabode, uko tayari kuongezeka? Jifundishe kutoa saka kamili katika nyumba ya Mungu. Mstari ule ambaye sasa ni wa Malakai, Malakai 3 mstari wa 7. Nikuonese ni kwa nini pale Mungu anasema uovu watausukua uovu wote katika mkononi mwake, nyinyi mubaki mkiwa mnebarikiwa. Oh my God. Malakai 3 mstari wa 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande,
Ehe. Kwani baba zetu walifanya namna gani? Hebu tusikie. Kwa maana
mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
ehe.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Ehe.
Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Ehe.
8. Je, mwanadamu atamwimbia Mungu?
Ehe.
Lakini ninyi mnaniimbia mimi.
Ehe.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mhm.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ehe.
9.
Mnaniibia? Ngojea. We ngojea. Tokea siku za baba zenyu mniacha maagizo yangu. Kwa hivyo baba zetu Ibrahimu, Isaka, Yakobo na wale wengine walikuwa waaminifu sana kwa kutoa zaka za fungu la kumi. Ama si kweli? Lakini Mungu wakauliza, tunakuibia nini? Mungu akawajibu, mnaniibia zaka. Ninasema zaka ni tithe. Tithe, fungu la kumi. Mnaniibia zaka na dhabihu zangu.